Na madini yoyote, lakini na yale mambo yalifanyikia nikiwa kule kwenye lile lango la kuzimu kama nilivyokuambia.
Mm. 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 Kwa hiyo mkatoka mpaka juu na kisha mkafika juu, alafu ikawaje?
Nilipofikishwa juu, angalia ni vita ya namna gani, kwa sababu hii vita imeanza muda wa saa 10 na ikamalizika wakati nimefika nyumbani ni mida ya saa 7 usiku.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna vita ya namna gani yani ambayo ilifanyika au mambo mangapi yaliyofanyika, lakini na niliona kama nimepitishwa kwa muda tu wa kawaida, lakini kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, mengine ambayo kama nilivyokuwa nakwambia nilikuwa ninaoneshwa ya muhimu, na kuna mahojiano ya muhimu ambayo nilikuwa ninahojiwa na sauti ambayo ilikuwa inanijia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikawa nimetolewa sasa kule juu, wale wakawa wameleta waganga wa kienyeji kabisa, wale waganga wa kienyeji pale pale kwenye mgodi waganga waliletwa.
Wameleta sehemu gani?
Yani wakati nimefikishwa kule juu nilimwagiwa tena maji, yale maji yao yenye madawa.
Mm. Mm. Mm.
Nilipomwagiwa yale maji nikapoteza ufahamu. Nilipopoteza ufahamu, baadaye sasa ya ufahamu ulipokuja kurejeshwa tena, nikawa nazungushwa kwenye yale mamifuko, ambayo tulikuwaga tukiyatoa kule kwenye mgodi, yamepangwa pale juu yakiwa hayana viroba.
Mm. Mm.
Nilipomwagiwa yale maji, mganga alifanya mambo yake, walichukua
Mm.
moto, alikuwa na kikinga cha moto, akawa ananichoma moto, lakini sikuwa nasikia yale maumivu ya moto. Yule mganga wa kienyeji alikuwa na mkia ule wa ng'ombe, akawa ananimwagia maji.
Mm.
Alinyoa nywele zangu za upande wa kushoto wa kichwa changu akabaki nazo. Alafu waliponimwagia yale maji, wako na matajiri wa mgodi na yule tajiri wa mgodi, maana yale zile gari zingine sikuziona hata zilipoendea yani.
Mm.
Basi yule tajiri akaniuliza, waliponimwagia yale maji, wakati wanasemezana sasa, yule mganga anasema tayari hapa hamna kitu hapa, yani huyu achaneni naye, huyu ni kichaa, yani hawezi kuongea chochote wala kwanza atoki hapa, anaenda amekufa huyu, achaneni naye kabisa huyu, tumeshamaliza.
Mm. Mm.
Baada ya kusema yale maneno sasa mimi ndo nikawa natafakari sasa, ndo nikawa najiuliza kwamba nijibu vipi. Sauti tena tena pale ndani, nilikuwa kwenye lile dunganya lile, na wakati niko kwenye lile dunganya ndo nilikuwa najiuliza kwamba nikienda kuulizwa kwamba nimeona nini nisemeje.
Mm.
Kwa hiyo kuna sauti ambayo ikanijia ikaniambia, nyamaza, jifanye kama hujui kitu, jifanye kama ni kichaa kabisa, yani uelewi kinachoendelea. Na mimi ndicho hicho nilichokifanya. Baada ya kunifanyia yale mambo, wamenimwagia maji, wakanizungusha kwenye mifuko, wakanichoma na kuninyoa nywele, wakaniuliza umeona nini? Mimi nikawa naitika mm. Ndio yule mganga sasa ndo akawa amesema
Akaamini kwamba tayari umeshachizika wewe.
nimeshachizika na kwamba hakuna chochote kitakachoendelea.
Mm.
Wakasema lipelekeni huko, maana nilikuwa nimefungwa mpaka misuli ikawa imeanza kuvimba na zile kamba ambazo nilikuwa ninafungwa nazo kule kwenye malango yale ya kuzimu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nilipotoka hapo wakanipeleka mpaka porini, wakawa wamenibeba kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kutembea.
Mm.
Lakini cha ajabu walikata zile kamba na kutimua mbio ambazo mimi nilikuwa ninashangaa, na walikuwa wananiambia nilikuwa na nguvu za ajabu, lakini mimi nilikuwa niko kawaida na wala hizo nguvu hazikuwepo. Yaani nilikuwa nina nguvu zangu za kawaida tu za siku zote, na sikuwa nina nguvu za kushindana na maelfu na makumi elfu ya watu wale ambao nilikuwa nao kule kwenye malango yale ya kuzimu.
Mm. Mm. Mm.
Basi baada ya hapo sasa ndo naanza sasa kukueleza ili uweze kunielewa kwamba kwa nini nilikuambia huu mpango ulikuwa ni kabambe kwa ajili ya
Lakini sasa wewe umeachwa pale ni usiku mida ya saa ngapi? Saa 7 sasa bila shaka
saa 7 saa 8, ilikuwa inaenda mpaka saa 8 usiku.
usiku, wamekuacha porini peke yako.
Waliniacha porini peke yangu, wao walitimua mbio kukimbilia maporini.
Mm. Mm.
Wakawa wanasema huyu mtu ana nguvu za ajabu, angalieni asije akawadhuru, mkateni hizo kamba mkimbie.
Mm. Sasa wewe ulitoka pale ukaenda wapi?
Nilielekea nyumbani nikiwa nina akili zangu timamu kabisa, najielewa sasa, ndo nikawa narudi.
Na hauna maumivu yoyote?
Sina maumivu yoyote, na zaidi tu ndo zile nilipokuwa nimechomwa kule juu na ule moto, ndo asubuhi sasa kukaja kuwa kumeota sasa kama vile kidonda cha mtu aliyeungua moto.
Mm. Mm.
Yale ambao nilikutana nao yale ya juu ambao mganga alinichoma pale, yale kwa kweli yalikuwa ni makovu tu ya kawaida, lakini yale ambao walinipiga kule sikuondoka na kovu hata moja.
Mm. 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 Mm-hmm.
Basi
Ukafika nyumbani mida ya usiku.
sasa ndo hapo sasa ambapo ninakwambia kwamba uweze sasa kunielewa kwamba ni kwa nini, kama unakumbuka awali wakati nakwambia naenda kwenye machimbo, nikwambia sikumwambia, yani hakuna mtu alionipeleka kuniombea kazi na hajui mgodi ambao nilikuwa ninafanyia kazi, na wala sikuenda naye siku wakati naenda kufanya kazi kwenye ule mgodi.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu na cha Ajabu, nilipofika pale nilikuta dada analia, anapiga kelele, na mimi nilikuwa nina muda mfupi sana, hakuna hata watu ambao ni wenyeji ambao walikuwa wananifahamu kule, kwamba wakamwambia kwamba kuna moja mbili tatu ambalo limetokea.
Mm.
Pia hata wale ambao nilikuwa naishi nao hawajui kama nilikuwa ninafanya kazi kwenye huo mgodi, alafu pia wao walikuwa wanafanya kazi sehemu nyingine tofauti kabisa na pale kwenye ule mgodi ambao mimi nilikuwa nafanya kazi.
Mm.
Sasa ndo nikawa najiuliza yeye alijuaje kwamba mimi nimefika tu pale, akawa analia anasema umeanza ukorofi wako, umepigana kwenye migodi, umeleta fujo na nini, si ndo nika